OSTV kwa ajili yako.
Umenielewa? Ile swali nilivyoliona nilikuwa nilipo kwenye mazingira kama ulioniuliza. Na mimi ikabidi nimjibu tu kisiasa, nikamwambia kiukweli nitapenda endapo Mungu atapenda.
Mm.
Akaniambia wow, vipi mbona umenijibu? Nikamwambia ya Mungu ndio mpanga kila kitu. Kwa hiyo naweza mimi nikapenda afu Mungu asipende. Kwa hiyo namwachia Mungu.
Sure.
Kwa hiyo japo watu wengi sasa wengine wa pembeni, mwanangu wang'ang'ania hao. Umeona, wang'ang'ania utoboe.
Mm.
Ila binafsi mimi siamini sana katika hicho. Mimi naamini Mungu aliponiweka pia ni sahihi. Kwa sababu haina maana kwamba kila kitu kizuri kinapatikana kwao tu au kila kitu kizuri kiwe kwao tu.
Mm.
Basi Mungu naye anaweza kuweka kitu chochote sehemu yoyote atakapotaka yeye.
Sawa. Bana, kipaji chako kingine ni kuchora.
Ndio.
Umegusia hapo kuhusiana na kuchora chora wazungu na vitu kama hizo, lakini pia unachora Waswahili na mambo kama hayo.
Ndio. Ndio.
Unachora tattoo au sio?
Exactly.
Kuna tattoo aina mbili bana, nasikia wewe unachora permanent na ya kufutika. Ni kwani?
Ndio.
Eh.
Hizo ni temporary na permanent.
Yaani utofauti wake ule upoje, zinachoraje, vifaa tofauti au niaje niaje?
Kuhusu swala la utofauti ni kwamba kama neno lenyewe, maneno yenyewe jinsi yalivyo permanent na temporary.
Mm.
Hii temporary ni ya muda mfupi, lakini hapa hii permanent ni ya muda mrefu.
Mm.
Ina maana hii temporary ambayo inaweza kukaa siku kadhaa, wiki kadhaa, ambayo mara nyingi huwa nafanya hizi ni za piko tu, umeona?
Mm.
Lakini hizi permanent natumia ni za mashine kabisa. Kwa hiyo utofauti wake ni kwamba vifaa vyake viko tofauti. Hii unatumia piko kama wino na kifaa cha juu ni kitu cha kawaida sana, lakini hii nyingine unatumia mashine.
Mm.
Umeona? Yeah, unatumia mashine ndio tofauti wake.
Wateja wako wakubwa wa tattoo ni watu gani?
Wasichana au jinsia ya kike, jinsia ya kike ndio wengi sana.
Wasichana, si ya kike. Oh, unaambia wasichana wanachora sana tattoo?
Ya, wasichana wanachora sana. Unajua mwanamke bwana huwa mara nyingi kwenye kila kitu naweza kusema wasichana huwa wanaweza wanafanya sana.
Mm. Mm.
Umenielewa kwamba mwanamke akiamua chake huwa anafanya tu.
Wewe unahisi kwa nini yani? Kwa nini yani wasichana kuliko wavulana? Yani.
Kwanza hilo hata kwa mimi mwenyewe unajua hata mimi naweza nikakaa kwa mwaka nikanunua nguo mbili tatu, lakini ukija mtoto wa kike unaweza kukuta ana nguo kwenye, ana kabati limejaa nguo nyingi kwa msimu, kwa mara chache ananunua nguo mara kwa mara, kwa sababu wenzetu anaweza kusema hata Mungu alivyowaumba ni watu ambao ni wa kujipamba sana kuliko sisi. Sisi ni nadra sana kujipamba. Kwa hiyo wale wanafanya vile kwamba unajua wale ni maua, lakini pia wale ni maua ambayo yako kwenye bustani. Kwa hiyo bustani lazima ipendeze.
Eh.
Umenielewa? Ya dunia hii ni bustani. Kwa hiyo ina maana bustani ili ipendeze lazima maua yavutie.
Kwa hiyo ndio inasababisha hiyo.
Mimi naona ndio sababu ambao wasichana kwa wanachora sana tattoo ili sisi tuzione sana pia.
Ah, kumbe wanachora ili sisi tuone, tuvutike, si ndio?
We fikiria bila wanaume duniani wanawake angejipamba kwa ajili ya nani?
Ah, kazi. Hiyo nitaifanyia kazi nikiwa nyumbani.
Au sio?
Sasa wateja wako wasichana umezungumza na hawa raia wa kigeni pia wanachora zile permanent tattoo.
Ndio. Ndio.
Ah, wanachora fresh tu, haina shida.
Ndio, nishapataga kuna Wahindi, nishapataga ambao walichora picha na tattoo hizo.
Mm. Mzee.
Na huyo Mjerumani mmoja naye alichora.
Mm. Mzee unapiga mawe, uko vizuri, gwiji, vipaji vyako vinakuweka pale. Tunaishi vizuri au si?
Huko tusiende sana huko. Huko tusiende sana.
TRA wanakutafuta eh?
Hamna, kawaida, kawaida tu.
Sawa.
Tunaganga njaa.
Sasa wale bana wanasema uchoraji wa tattoo unachora sehemu tofauti tofauti, mikononi, wapi wapi na sehemu kama hizo. Mzee, wasichana wakitaka kuchora maeneo ya hatari, kiunoni, kwenye kalio, hii inakupa ugumu kiasi gani? Na wewe mtoto wa kiume.
Hakuna mahali ambapo sijawahi kuchora kwenye mwili wa binadamu tuseme.
Ai! Bwana, tuishie kwanza interview hapa au? Unasema haujawahi kila sehemu.
Ya, mimi kazi yangu haina mipaka. Cha kwanza huwa nafanya vile mtu anavyohitaji. Na mimi kazi yangu, mimi sina utofauti na dokta, unajua. Ila kitu kikubwa ni kwamba ni kutunza siri ya mteja.
Okay.
Umenielewa? Yani kwamba unajua wakati mwingine hata yule mtu anayekuja kwangu pia kufanya ile kazi ameniamini, that's why amekuja.
Mm.
Unajua tunapozungumzia maungo ya binadamu ni vitu vingine tofauti. Kwa hiyo ina maana mtu anapokuamini akaruhusu mwili wake utazame, umenielewa, inahitaji discipline ya hali ya juu pia. Umenielewa? Lakini ni hivyo. Kwa sababu unajua hivi vitu ni kwamba nimezoea. Kwa nimezoea, kwa ina maana naona kawaida tu.
Eh?
Hainipi shida.
Yaani mambo yako yani. Au?
Aje yani mambo yangu kivipi?
Yaani kwamba si umezoea kwa unaona kama hivi mimi nimezoea kamera, mic, yani mambo yangu tu haya yani si.
Ah, wewe hujazoea kuona?
Eh?
Hujazoea kuona?
Ah, naona wapi sasa. Sasa inakuwaje yani mzee? Haijawahi labda hata siku moja ikatokea changamoto ukajikuta bana da maeneo haya na yani akili tu ukapata mtihani ile akili kabadilika ukasema da mimi kuchora lakini naomba mtu limaliza. Nafikiri ukiwa unachora vitu kama hivyo unachora sehemu ya faragha.
Ndio.
Huenda mnakuwaga wawili au kama kuna shahidi mwingine pembeni hivi. Je, haijawahi kutokea mtihani huo? Na pia mwanzoni uligusia kwamba sometimes anakuambia hata mimi mtoto mzuri, labda akwambia Gwiji basi maliza tu, hii ndio hiyo tumemalizana. Au sema ukweli.
Ah, okay, usijali. Unajua hii issue ipoje unajua? Ni kwamba binadamu ana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote anapohitaji. Umenielewa? Lakini pia mimi kama mimi lazima niangalie kwanza misingi yangu ya kazi ipoje. Lakini kazi yangu mimi naichukuliaje? Kwanza mimi naheshimu sana kitu ambacho Mungu amenipa, cause kuna wengine hawana na wanatamani. Lakini pia naamini kwamba Mungu hampi kitu mtu kama bahati mbaya. Umenielewa? Ina maana kwamba Mungu kunipa hiki kitu alinipa kwa manufaa. Mimi ninachokiangalia ni kwamba nafanya hii kazi ili nipate mademu, au nafanya hii kazi ili nipate wanawake, au nafanya hii kazi ili nipate pesa ili niweze kuendesha maisha yangu. Hapo ndo lazima ujue ukiwa target yako ni nini kwanza. Mimi naamini kwenye kila kitu ni lengo lako kuu, kwa sababu kuna mwingine kweli anaweza kaja, ah, mwanangu mimi natamani kweli kazi yako, ningekuwa mimi ndo wewe wangekoma. Umenielewa? Sasa ina maana yeye mtu kama huyo, maana lengo lake sio kupata pesa. Mimi nimekuja kutafuta pesa bwana. Umenielewa? Kwa mambo ya mapenzi sui nini sui nini, yule ni mwanamke kama wanawake wengine.
Gwiji, imeshawahi kutokea unachora sehemu hizo za hatari alafu yani wewe ukatetereka au yeye akatetereka akasema mmalizane?
Fanyaje sasa? Ah, ya. Unajua wale wanawake wanakuja wa aina tofauti tofauti, unajua? Lakini kuna wengine ambao wanakuja.
Maumbo tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti.
Nisikilize sasa. Sikia basi. Umeona kwamba hata mimi na vigezo vya mwanamke nayempenda. Umenielewa? Sasa huwezi kusema eti kwamba kila siku atakuja wale usiowaelewa, hapana. Kuna siku anakuja kweli mwanamke unaona kabisa huyu ndo mimi huyu. Hapa ndo ninapokaa hapa mimi, umenielewa?
Afu anakuambia chora hapa.
Ya, nakwambia chora hapa. Lakini sasa kitu ambacho nakijaribu kukishinda ni kwamba najitahidi sana nisivunje mipaka ya kazi yangu au nisivunje sheria ya kazi zangu, kwa sababu najua kuna kitu kimoja nikifanya vile ni hasara kubwa sana kwangu, wakati mimi nahitaji sana pesa yule mtu kila siku, kwa sababu najua nikifanya vile kesho atarudi tu atanitia hasara. Umenielewa? Kwa sababu hawa wanawake wakati mwingine, nikupe siri, wapo hivi. Unaweza ukamuona leo ukampenda ukamtamani sana, ukamuona siku mbili tatu kwa na maana kumbe ndo mwanamke ambaye nilikuwa namtamani siku hiyo, kumbe ndo yuko hivi. Umenielewa? Kwa hizi tamaa za muda mfupi si kitu. Na mimi ambacho naweza kusema kimenipa uzoefu sana kuwazoea wanawake ni sanaa yangu ya uigizaji, kwa sababu ni huko ndo nimekutana na wanawake wa aina nyingi sana, unalala nao muda mara kwa mara, kwa unakuta unawazoea, alafu mwisho wa siku unaona ni vitu vya kawaida. Na wakati mwingine akili yako inategemea umeiswitch wapi, umeiswitch kwenye yule au umeiswitch kwenye kile unachokifanya. Umenielewa? Kwa hiyo vitu ni vitu vya kawaida kwangu mimi, ni vitu vya kawaida, vya kawaida sana.
Gwiji, tumeongea mengi sana. Kati ya mengi uliyokuwa nayo, nafikiri next time pia tutatafutana tuongee sana, usie?
Ndio. Ndio.
Ushauri wako kwa vijana wapambanaji, watu wenye vipaji, watu wanatamani kufika hata level yako, cha kujazia chochote kile kama inspiration kwa vijana.
Ndio. Tutafute sana maisha. Umenielewa? Hivi vitu vingine ni vitu vya mpito sana, kwa sababu hivi vitu vingine tunapenda starehe, lakini bila kujua kwamba lazima tutenge, kuna muda wa kutafuta pesa na kuna muda wa kuzitumia pesa. Sasa hivi vitu ukichanganya muda wa kutafuta pesa ukahitaji kutumia, haki ya Mungu mwisho wa siku utazidi kuwa mtumwa tu. Kwa sababu muda wewe utafuti, unataka kutumia, utatumia nini? Ndio ile sasa unaposikia sui mtoto wa kiume sui kaolewa, sui hivi hivi, kutaka vitu rahisi rahisi. Siku zote duniani hakuna vitu rahisi rahisi. Hata hao tunaowaona wako juu, mi mwanangu sikufichi, mi kulala kwangu ni mara chache sana. Yeah, kulala kwangu ni mara chache, mi huwa nakesha sana, lakini kwa sababu hapa nilipo mi bado sijaamini kama panatosha. Lakini na dream nyingi tu. Ningependa na mimi pia siku moja niwe na vijana wenzangu, labda Mungu akinijalia siku moja na mimi niwe na chuo, umeona, niweze kufundisha wenzangu pia, ili hata nikifa niache alama nyuma. Umeona, kwa sababu hizi kazi bwana, kazi yoyote ukiifanyia kwenye juhudi yoyote pana matunda mazuri. Na ndio maana hata maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
ila kisita sita sina furaha naye. Lakini Mungu hapendi tukate tamaa. Kwa hiyo pia tusiwe watu ambao tunapotezwa na miluzi mingi.
Kubali.
Yaani kuna mtu mwingine anaweza kaa na jambo lake ili hapa anataka kulisimamia. Yaani kikwazo kidogo ameacha, ameingia kwingine. Hakujatimia ameacha, ameingia kwingine. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku mtu anakuwa na mark time tu.
Kwa mgaagaa.
Anazunguka, umeona?
Bana, kwa kumalizia hapa mwishoni kabisa, wakati umeongea maneno ya inspiration hapa, au sio?
Ndio.
Mtu akitaka sasa kuangalia kazi zako, maunyama yako yote ambayo unayafanya, anakutafuta nini? Yaani anakutafuta vipi yani?
Okay. Yeah. I'm going by the name of Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji, lakini Mungu ndo mpaji. Ukitaka huduma zangu, kwa mahitaji ya huduma zangu, unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu ni 0712 64 408, 0712 64 408. Lakini kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanitafuta Instagram napatikana kwa jina la Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Lakini YouTube pia kuna channel yangu kule inaitwa Gwiji TV. Kwa pale ndo unaweza ukatazama kazi zangu nyingi sana, kuanzia za misuko, za michoro. Jamani, kwa wale wanaohitaji kujifunza ususi, uchoraji na kadhalika, basi hapa ndo mahala pake.
Gwiji la vipaji, kipaji mtaji, Mungu mpaji.
Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji, na Mungu ndo mpaji. Hilo ndo jibu la swali lako la kwanza, kwamba kila mtu ana kipaji kutoka kwa Mungu wake.
Big shout out sana kwa director wangu anafahamika kwa jina la Suli Sikosei. Haya maunyama yote ndo kayanyoosha, usio? Usisahau kufanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. OSTV Tanzania, IG, I mean Instagram, Facebook, aka FB na Twitter, username ni OSTVTZ. Mie ni professional info quick Tina Mohao Hunter. I'm the best hunter I hunting what you can to kill. Funika.
Asante kwa kutazama OSTV.